Ni aje, ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stori za burudani. Big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani ambazo zitokezeka unazipata moja kwa moja. Mchezaji mkubwa duniani Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Nassr ameweza kuheshimishwa na nchi yake ya Ureno baada ya kuwekwa katika sarafu yenye thamani ya euro 7. Hii ni shilingi euro 7 ambayo ina thamani kubwa kwelikweli kwa nchini Ureno. Kwa hiyo serikali ya Ureno imemtambulisha rasmi Cristiano Ronaldo kwenye sarafu hiyo ambaye ni nyota soka duniani kutoka nchini Ureno, Cristiano Ronaldo. Sarafu hiyo imepewa jina la CR7 na ina thamani ya euro 7. Kwa hiyo hii imempa ni kutokana na mafanikio ya Cristiano Ronaldo katika soka lake toka akiwa mdogo akichezea timu mbalimbali Manchester United, Juventus, Real Madrid na timu nyingine Al Nassr pamoja na timu nyingine ambazo ametoka huko. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo hakika ameweza kuheshimisha nchi ya Ureno huku akifungia timu yake ya Ureno jumla ya mabao 131 katika timu ya taifa. Hivyo basi amepongezwa kwa kuheshimishwa kwa kuweka katika sarafu yao mpya ambayo ametambulisha siku ya jana. Kumbuka kwa sasa katika karia yake ana jumla ya mabao 901, ndiye mchezaji mwenye mafanikio zaidi nchini Ureno na duniani, ndiye mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Ureno, mabao 131. Kwa hiyo amepongezwa kwa kuwekwa katika sarafu bana Cristiano Ronaldo, ndio. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kupiga hesabu hapa nijue, kwa sababu dola moja ni sawa na 2500 kwa 3000. Je, euro moja itakuwa ni sawa na shilingi ngapi? Nafikiri inaweza ikaa kama shilingi 1800 hivi. Sasa hapa kwenye hii CR7 hii euro 7 inaweza ikaa kama ni shilingi kitu kama 6000 hivi kwa huko Kenya, nani Portugal huko. Kwa hiyo nafikiri mambo yote ni mazuri, kwa hiyo tumpongeze Cristiano Ronaldo bana. Unafikiri ni nyota gani ambaye anastahili mwingine kupewa sarafu, kuwekwa katika sarafu? Unafikiri ni nani? Tuma comment yako hapo afu nitakujibu moja kwa moja.